Naam, asanteni sana na karibu kwa kipindi chetu cha Cosmos Connect, na siku ya leo tunaangazia suala la mambo ya mikasa ya shule. Tumeona katika wiki kadhaa ambazo zimepita katika kaunti ya Taita Taveta, wanafunzi mashuleni hasa katika zile boarding schools wameweza kuchoma shule na wengine wametishia kuchoma, mpaka sasa uongozi wa shule umewatuma nyumbani. Sasa leo naungana na ndugu Mbarak Ngure. Mtazamaji, toka yote yametendeka, sijaona viongozi wakiwa wamezungumzia swala hili, sijaona viongozi ambao katika viti, sijaona opinion leaders, sijaona wachungaji, sijaona viongozi wa kidini wengine. Nashindwa shida iko wapi? Kwa nini hatulizungumzii hili jambo? Sasa leo nikiwa na ndugu yangu Mbarak Ngure, tunaenda kuangalia ili tuweze kuanalyze nini inaweza kuwa ni tatizo ambalo linasumbua wanafunzi. Bwana Mbarak, nafikiri takuuliza tu swali la kwanza, lakini utaingia pamoja na introduction yote.
Yes. Yes.
Ni kwamba wewe umeweza kuona ile mikasa ambayo imetokea katika Taita Taveta County.
Yes.
Sasa sijaona katika kaunti zingine, kwa nini Taita Taveta? Kwa mtazamo wako tu.
Kwanza kwa majina naitwa Mbarak Ngure almaarufu Mr. Initiator.
Yes.
Na niseme tu kwa ufupi kwanza kwamba swali nyeti linafaa likuwe kwa nini Taita Taveta County? Swali la pili la kizushi ni kwamba hapo awali, kwa sababu we have been once students, ni kwamba imekuwa kwa akili zetu kwamba tunafanya kwa sababu ya fear of mock exams, because back then 2013, 2014, hii kitu ili happen sana. I was in school secondary level na ilitu affect na ikasimama kwa muda mrefu, but sasa hivi venye imekuja ni kama the same same thing ilikuwa ime happen 2013, 2014, imeletwa up to this 2026. But now our fear is what is the main message? Again, if the message is now home, what is the possible solution? Kwa sababu hatuwezi kuwa tumekaa tu tunaona hizi madhara yametokea kwa sasa, tunajua mzazi atakuwa affected. Apart from mzazi ambaye tuseme yeye tayari ashapitia masomo, amejipanga kimaisha yake. Je, what about this generation? Hawa watoto wetu tutawasaidia vipi? Kwa sababu we cannot be here talking about good performance in school and ukiangalia tu kwa kifupi kabisa education yetu ya Taveta, yes, our current MP Wakili John Bwire ameinvest sana ku motivate students ili tupate good results, but bado tuko mbali sana kuachieve hilo.
Kweli.
Now we cannot be sitting here saying we expect good results at the end of this year. And as we speak now, almost 90% ya wanafunzi, the Candidates wako nyumbani.
nyumbani.
Do you expect miracles to happen? No way. So it is either way. Now we need to talk about students, teacher, and parent relationship. If at all we focus on student parent relationship, there must be a problem, a big problem. Because one, mzazi ukimlea mtoto lazima ukuwe unamlea kwa misingi ambayo itamsaidia kwa manufaa ya kesho. But now the current generation, I don't know bado. Okay, mi ni mzazi ndio, lakini bado sijafundisha juu kidogo. Lakini kwa mfano nitumie mzazi pengine ambaye ako na mtoto wako above 14, 15, let's say to 17 years, ni mtoto wako secondary school, but unapata same same mzazi ndo amemletea mtoto simu. You find mzazi anaenda club kwa starehe zake na msindikizaji wake ni mtoto. Ni picha gani hii tunamuonyesha mtoto? And then when we bring in a teacher now in that relationship, now we talk of parent student teacher relationship. So huyu mwalimu anajaribu kusaidia mtoto afanye vizuri shuleni. And then discipline is key. Hauwezi sema mtoto atafanya vizuri kama hakuna nidhamu. So nidhamu inakuwa installed na these two people, mzazi na mwalimu. But now the relationship between the parent and the student inafanya pia mwalimu anakuwa na wasiwasi sana because in a situation where you find mtoto ametumwa maybe nyumbani, instead ya mzazi kutaka kujua kwa nini, because hakuna mwalimu anaweza kuwa shuleni atake mtoto asiperform vizuri. That's not the reality.
Mwalimu ako pale, mtoto akiperform vizuri ni furaha ya mwalimu.
Kweli.
So wakati in the process ya mwalimu anataka kumrekebisha mtoto so that at least tuone results, mzazi anaanzia akiwa kule nyumbani, unaanza kuzungumza maneno machafu kuhusu mwalimu kabla hujafika shuleni, then we're not helping the student. So in that angle, lazima kwanza kitu ya kwanza tuketi tukubaliane kwamba hiyo relationship ya watu watatu for the benefit of this student lazima kwanza iangaliwe.
Sasa Sawa. Kuna wale ambao wamesema kwamba hii mioto imekuwa ni mingi, si kawaida.
Yes.
Wasema kwamba unaweza kuwa kuna siasa ndani yake. Je, wewe ushaikuwa kiongozi wa wanafunzi?
Of course, I've been the school president.
The school president.
2013, 2014.
2013, 2014. Wakati vitu kama hivi vilikuwa vinafanyika, labda ulipokuwa mwanafunzi kipindi hicho, je, unaweza niambia kuna siasa ambayo inafanywa shuleni na wanasiasa ambao wako nje? Ishaitokea? Ishaikujia kwa meza yako?
Of course, yes, I've been politics even in school. Hiyo time kuna kitu ilikuwa imekuwa introduced. It was the first time inaitwaga student council. That before tukiwa huko nyuma nyuma ilikuwa ukuwe president ni walimu wanakaa, wana decide huyu ni mzuri, wanakupatia. But by then ikakuja kwamba elections kura ndo zinafaa zipigwe.
Tena zinapigwa kama vile Nakumbuka kabisa, nakumbuka kabisa.
kama nje kabisa. So by then mimi mwenyewe nilikuwa affected by the 2013, 2014. Na ni kitu ambayo iko, si kitu ya kuficha because ficha uchi hazai. Na ni learn lesson. I was not involved, yes, but now as a leader I was forced to be involved. Kwamba I was the one mwenye nilisuffer sana. Wakati sasa hiyo timu ya kuinvestigate inakuja ni nini, now you are being called as the school president, tell us what the problem, mbona hili happen, mbona hii, mbona hukuripoti hii. But now hauwezi kuassume vitu. The reality remains, lazima kuna kitu behind the curtain. Kwamba haiwezi happen kama hakuna shida. So one, kuna communication inafanywa. Of course, I don't support hiyo destruction of property as a way of communication for the student. No, lakini lazima kuwe kuna shida ambayo inasababisha hii kitu ihappen.
Kwa hivyo kwanza ndio tuone moto, kuna shida.
Of course, there is a communication. But now hatuwezi weka wazazi hasara all through kwa sababu watoto wetu wako na shida, so means of communication ikuwe ni kuchoma shule ndo watu uje waketi kwa meza. No, no, no. We should find a way of either wanafunzi wapatiwe njia mzuri ya kuzungumza because saizi hiyo hasara ambayo imetokea, let's say if we say ni kwa sababu ya siasa or kwa sababu ya si siasa, lakini tayari effects tutaziona. Kuna watoto hawatarudi shule kwa sababu ya wazazi kukosa kulipa fidia. Like, I've seen a situation in Mwasere Girls, parents are complaining
Hata ndio nilikuwa nakuja hapo, nafikiri nilikuwa nayo.
kwamba 10,000 ndo anafaa ilipwe watoto warudi shule. So you see, kwa mtoto Each.
each.
That's a lot of money, by the way.
Sema hasara ni zaidi ya milioni 10.
Of course, so we can assume, is it business? Kuna watu wanafanya kwa manufaa yao or what? But now tunafaa tuangalie huyu mtoto kwamba inaweza kuwa ni kwa manufaa ya siasa na ule mwingine ambao asha make in life. Je, huyu mtoto future yake tunaiangalia vipi? Kwamba in case mzazi ashindwe kulipa hii 10,000 ili arudi shule, tumesaidia vipi huyu mtoto? In as much as we communicate kitu, then after communication tumefanya nini kuhakikisha kwamba hii kitu haitajirudia? So I think me personally, out of experience, I can suggest kwamba for this to be maybe something of the past, isijirudie kesho na tusiaffect our generation to come, ni kwamba lazima watu wa dini wakae kwa meza, wakubaliane kwamba watafute walimu, wazazi, and if not all student, part of the student leadership and all this, at least part, kuwe na mkutano, tuzungumze kwamba what is the problem and what is the solution.
Ndio.
But haiwezi kuwa the trend kwamba ita happen hivyo and then the only thing is ni tu charges walimu waketi ama administration, education, gharama, And then we go back to school, Masomo iendelee.
iwekwe tu gharama, ni pesa ngapi, basi. hakuna solution.
Then what about tomorrow? Hawa watoke kesho wafanye the same? Cannot be the trend. So ni lazima tutafute solution. If ni kuzungumza, na kama kuna siasa ndani ya mashule, basi itabidi administration iangalie kwamba imefocus, and then the Ministry of Education iangalie kwamba ndio tunaona saa hizi walimu sana wanajihusisha sana na siasa, ambao it is their right, ni uhuru wao, lakini pia Sometimes for the sake of tunafaa tujaribu kidogo tuipunguze ile ili isituaffectie masomo, because mimi niko na hiyo fear ya kwamba why Taita Taveta County?
Why Taita Taveta? Kwa nini Taita Taveta peke yake?
That is fear number one. Fear number two, ambao ni kitu imekuwa nje ikizungumziwa sana kwamba there are people trying to do business, kwamba at the end of the day zikichomwa tutaweka matenders, tuta advertise, tutapata some 10% and all these stuff.
Kuna kabiashara
Kuna kabiashara katakuwa pale ndani. So we should not do business to affect our generation.
Okay.
Kwa sababu hatuwezi kaa kwa society ambayo we are only depending on at the end of the term ni D's, D plus. Mtu akipata C anaona sasa hapa imepata kabisa. We cannot do that. Hii ina happen kwa sababu hatuangalii consistency ya mtoto kukaa shuleni. By the way, haikuji tu kama, yani, just from heaven. Mimi nikikumbuka kihistoria hapo nyuma ili nisome ni kwamba ni perform. Nikikumbuka kitu nilipitia.
Yes.
So I don't think kama inakuja kirahisi vile. Ati tu sasa watu wakae tu nyumbani hivyo, mtihani ukuje upate ma Bs. Hakuna.
Alafu
we still be celebrating our Ds here.
Wakati wanafunzi wa Taita Taveta wako nyumbani, shule zingine Alliance, Maranda wako shule.
Na wanafanya mambo.
Mtihani ni ule ule,
ule mmoja. So utaona A's huko mingi sana. Na hapa utapata mtoto akipita sana, C minus, C plus, tunashabikia sana. Tunasema tuko vizuri, tuko, hakuna. Ni sisi tu wenyewe kuna mambo hayaendi sawa, lakini hatutaki yaende sawa.
Sasa labda kwa sababu tuko hapa Taveta, eh?
Yes.
Kwa wale viongozi wako hapa Taveta, labda unaweza suggest wafanyaje?
Suggestion yangu ni kwamba kitu ya kwanza, dialogue is the solution.
Dialogue is the solution.
Dialogue means we must bring all the stakeholders.
Okay.
Viongozi wetu wote wakae kwa meza. If wako na tofauti zao waweke pembeni. We must see the impact ya MCA, the MP, senator, women and the governor wakae kwa meza. Then we bring in the students and the school administration.
Jana pale Mwatate niliona kama kulikuwa na mkutano wa mambo ya elimu, lakini elected leaders ambao walikuwa pale walikuwa ni wachache.
Yes. Of course.
Nafikiri alikuwa tu ni Bwana Mwashako pale, wengine wachache hatukuwaona kabisa. Sasa unaweza sema kwamba haikuwa imecommunicatiwa vizuri, ama labda
I cannot say that because I don't know how it was communicated, lakini pia siwezi ogopa kusema kwamba there is a lot of ignorance from our leaders. I cannot fear to say that because assumption kwamba what do I get? Kwani watu wanasiasa wanapenda kukua involved sana, kwamba In return, Faida yangu ni gani?
nitapata nini? faida yangu ni gani? Okay.
So unaweza panga mkutano ambao uko na crowd kubwa because ya kuuza mtu, they will be there. Lakini when it comes to really problem, providing solutions, Hauwezi wapata.
wanahepa. Sasa wewe kama kijana ambaye ni kijana ambaye umehusika sana na mambo ya vijana na pia umekaa na viongozi karibu, kuna wengi wanasema kwamba fimbo irudishwe shuleni. Na fimbo irudishwe shuleni, itabidi ni mswada upelekwe pale bungeni na ufanyiwe kazi.
Yes.
Sasa wewe kama wewe, unaweza sema ni fimbo irudishwe ama ni kwamba mazungumzo na wanafunzi yawe bayana zaidi?
Personally, siwezi sema kwamba fimbo ni nzuri au ni mbaya, but I'm not for the idea of fimbo kurudishwa in such.
Okay.
But because bado sio solution. Solution ni kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Okay.
Najua ndio ukimdiscipline mtoto kwa fimbo nini, atafanya vitu kwa sababu ya kuogopa. You see, eh?
Sisi tulipigwa bwana.
Sana, mimi nilikuwa mmoja, I remember when I was form 2, ilikuwa ukifanya makosa kidogo, wazazi ndio wanakuja kusherehekea kwanza.
Kwanza anakuchapia mbele ya darasa.
Hapo watu waone, which is okay, ikatushape. So in as much as tunarudisha fimbo, During our time kulikuwa na fimbo, yes.
Yes.
Lakini does it mean fimbo ilizuia shule kuchomwa? Because kwa muda wetu pia zilichomwa.
Tena sana.
Sana, tena it was worse. Na ilikuwa hiyo wakati pia walikuwa ni watu wakubwa wanasoma. Saa hizi kitu ambayo inanipatia sitofahamu ni kwamba bado ni watoto wadogo wako shule, lakini bado wanafanya hizi mambo. So it is either wanatumika, okay, or ni wao kichwa iko sawa, they are trying to communicate, but now the channel of communication ndo sio sawa.
Ndio haiko clear.
Yani, I'm not for the idea of kwamba tukichoma shule ndio tutaitwa tuongee. Hapana. If there is a problem, watu wakuje wazungumze, solution ipatikane.
Asante. Sasa ukiangalia, mimi nilikuwa pale Maho Girls usiku huo, wakati kitendo kilitendeka.
Yes.
Na tukanasa chupa mbili za mafuta ya petroli. Sasa na mimi nakumbuka shule nyingi, hata mimi nikiwa mwanafunzi, unapoingia umefungua shule na ile search inafanywa pale, petroli, tutalaumu nani? Tutalaumu sekta ya usafiri ya bodaboda, tutalaumu watchmen, tutalaumu walimu, tutalaumu nani? Petroli inaingiaje shuleni? Kwa mtazamo wako ukiwa mwanafunzi uliona kitu kama hii?
Okay. Kwa sababu out of experience nimewahi kuwa mwanafunzi na hauwezi sema kwamba wanafunzi wenyewe hawawezi fanya mambo kama yale. Wanafunzi wenyewe wanaweza ruka fence wakafanya vitu kama vile because zimekuwa zikifanyika. Mimi I remember back then kuna zile ambazo tunajaribu kuzuia, kuna zingine ambazo kama hauzijui hautazizuia. So siwezi sema kwamba maybe incidence ya Maho, zile chupa tulikuwa pale, kwamba maybe ni walimu ama ni security ilitumika. Bado wanafunzi wanafanya vitu kama vile, wanapanga mambo na yanaweza fanyika. Na anaweza snitch aende achukue petrol na akuje. Ni watu ambao kidogo wako dunia nyingine, huwezi waelewa sana. But still pia hauwezi sema kwamba sakata kama ile, lazima kuna mkono pale tu ndani ambao kidogo
Una coordinate hizi vitu.
Lazima.
Kwa hivyo lazima shule ziangalie wale watu wa kwa ile community ya shule, kama ni ma watchman, waangaliwe.
sana Exactly. And that's why nimeona kuna complaints kidogo kwa parents kwamba once incident kama ile imefanyika, why do they assume all kwamba it is from the students? Mbona sioni staff wa shule akikuwa affected kwamba hata wakati wa kulipa wanafaa pia walipe because ni part of the school?
Wanafaa pia walipe.
Why the students only? Why do we assume that it's Why suppose tuseme kwamba it's only from the students?
Kwa hivyo walimu pia wachangie.
Why? Why? Kwa nini usiseme kwamba kuna mtu maybe ni cleaner wa shule, kuna mtu maybe ni mtu wa
Kama hata ni board member anataka biashara.
Of course. Kwa nini tusiassume kitu kama so? Lazima kuna kitu lazima tukae tukubaliane. Unaweza pata mtu alifungwa innocently kwa kusema kwa kitu ambacho maybe hayuko. So ni vitu ambavyo zimekuwa. So huenda kuna shule wanafunzi walihusika na kuna zingine wanafunzi hawakuhusika, lakini kwa sababu sasa tu ni wanafunzi wako pale na kuna mtu anakuja na idea kwamba ni wanafunzi, lazima wanafunzi waumie. In return, mwanafunzi anaumia kwa sababu maybe ya elimu yake, hata perform vibaya kwa sababu ya all that, lakini the most affected person is the parent.
The parent.
Because at the end of the day hawa wanafunzi wakirudishwa nyumbani, mzazi stress inamwanzia hapo kwamba ili nimrudishe kuna kitu kitahitajika.
Kama hiyo ni 10,000 wanakwambia deposit kwa hii account. In fact, hutaingia kwa hiyo gate kama moja
before that. So unaona hapo bado kuna shida. Na the moment haujalipa, mtoto wako anakuwa pia affected directly kwa sababu Akikaa nyumbani, especially the candidates, miezi 2, akili ni faili ambayo lazima kila wakati unaperuzi ndo kukumbukia mambo.
shule.
And that's why continuity ya masomo ni muhimu sana. Kwamba ukikaa tu nyumbani, kwanza kwa watu wa saizi tunajua nyumbani hawasomi kabisa, ni masherehe, sherehe, sheria. Sasa ukikaa nyumbani mwezi mmoja tu uishe, mambo mengi sana yamemtoka.
Sasa ukiangalia, tumesema kuna communication channel inafaa kutumika ndio hii mambo yakuwe mazuri. Ukiangalia katika viongozi wetu, je, wanapo fund ile education, maana naona wengi wanawekeza sana katika elimu, pesa nyingi sana inaenda pale, lakini sasa haijaangaliwa ile pesa inapoingia pale, matokeo yanakuja.
But in return, Hayakuji.
Mimi nikiwa shule nilikuwa naona watu wanafanya vitu kama mentorship, napata vijana ambao wako university wanakuja wanaongelesha wadogo wao, watu wa nje, kama tuseme mimi na wewe, tunasema tunaenda shule fulani, labda Mata, tunaenda kuongea na wanafunzi. Je, mbona sijaona efforts kama hizi?
I can say Of course, I can say that.
Unaweza sema pia zinachangia watu
Alafu pia hapo ndo mahali naweza sema pia viongozi kidogo wana fail hapo, kwa sababu we need to do things the right way. By doing so, tuna results, kwa sababu before ilikuwa hizi talks zilikuwa mingi sana kwa mashule.
Okay.
Saa hizi vijana wengi wame give up kwa sababu hawapati ile support, wanafeel kwamba tuko na maisha pia. Unapata mtu maybe alipambana shuleni, ameenda university, amekuja ground, hakuna kitu anapata. So hauwezi pia kuwaste muda mwingi kwenda kuzungumzia watu alafu wewe mwenyewe unateseka Na hauko pia proud kwamba ukienda pale at least there is something you can say, out of this I did this to mentor huyu mtu mdogo pale.
Wewe mwenyewe unapoteza huko.
Viongozi wengi hawawekezi. Unajua kuna pesa mingi ambazo ziko zinafaa zikuwe za civic education, all these stuffs.
Sasa ni nyingi. Kwanza hiyo ni part and parcel of education.
Of course.
Inafaa kwa budget yake.
Sasa huwezi niambia mimi nitatoka hapa niende kwa shule the whole day and then Urudi nyumbani ulivyo.
Na urudi nyumbani ulivyo.
So viongozi ndio wangefaa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Database is very important. Wana group of people ambao hao hata tukiwawezesha, kazi yao ni kuzunguka kwa hizi mashule zote za hii county, or let's say Taveta, because I'm from Taveta. Shule za hapa Taveta kidogo. Kuwe na timu ambayo itakuwa ina program, working plan, kwamba hii mwezi siku fulani watakuwa kwa shule fulani fulani kuzungumzia haya na haya na haya, lakini kwa kuwezeshwa.
Kuna kijana nishaimuhost hapa na akaniambia kwamba yuko tayari.
Of course.
Na akawa amekutana hata na mbunge, na hata mbunge akaniambia vijana walikuja vizuri kabisa, lakini bado sijaona akizunguka kule mashuleni. Je, unafikiri inaweza kuwa ni changamoto ambayo viongozi kama mbunge, ma MCAs wanaweza fanya?
Of course wanaweza fanya kama watakuwa wanafanya because wanaipenda.
Okay.
Unajua, I'm sorry to say ni kwamba tunataka kuinvest kule mahali ambapo hakuna faida sana, lakini Kuna faida kwa ajili ya we will win the political line peke yake.
hakuna return.
But when it comes to investing kwa sababu ya future generation, generation, I feel the importance ya kufanya kile kitendo.
iende tu hivyo, hakuna kitu unapata, lakini
Because now you think of saizi nikiwekeza maybe laki zangu 2 kwa ajili ya kuwezesha vijana fulani waende wafanye talks kwa mashule kwa ajili ya kuwasaidia kesho. Naona hawa watoto wanasaidia nini, ni manufaa yao, bla, bla, bla.
Manufaa yao.
Lakini when it comes to saizi nikwambie kwamba jamani, tuko na sherehe yetu mahali fulani, tunaita mtu fulani, tunahitaji support ya 100,000 ama 200,000.
Mileage.
Unawekeza mileage sababu unajua hapo utapigiwa makofi, umekuja mdosi, nini nini. But we should change the style.
Okay.
The leadership style, we should change that. For us to invest in the young generation, tuangalie kwamba kesho tunafaidi nini. Hawa watoto wetu hawezi kaa kweli kwa hii njia na tuseme tunafanya. Then we are spending a lot of money kwa bursaries, zinaenda huko kwa mashule. In return, what are we getting?
Okay. Na mambo ya mentorship na mambo ya dialogue ambayo umesema.
Yes.
Je, sasa wewe kama kijana na vijana wenzako, maana najua kuna makundi ya vijana Taveta na nini.
Yes.
Hamwezi mkajitolea hata mkasema mtembee shule kidogo tu? Mnaonaje? Kando na facilitation kwanza.
Of course, it's not about facilitation. If we decide we can do that.
Okay.
Kwa sababu hatuwezi acha kuona generation yetu inakufa, na sisi bado tuko kwa hiyo, tumetoka kwa hiyo age ya kuwa shuleni ndio, lakini we are still young.
Okay.
Hawa ni ndugu zetu wadogo. Tukiangalia wanapotea kwa hiyo design, haitakuwa si sawa. So nita make sure kwamba tumeangalia vile tutafanya tuhakikishe kwamba at least tumetembelea kwa hizi mashule zetu, tuongee nao ndugu zetu, tuwaambie kwamba this is not the way of communication. With that, tuamue another way of communication, lakini with the help of school administration.
Okay.
Kwa sababu pia hauwezi amka tu leo useme unaenda Bishop kuzungumza na watoto bila kuja kuwa na coordination ya administration wakubalia kuingia pale. Unaona? Then pia lazima pia shule ikuwe inajua ni timu gani inakuja.
Inakuja.
Huwezi leta tu watu tu from nowhere hivi hivi, hapana. Lazima ikuwe ni watu ambao kidogo pia wako na focus, at least hata wanafunzi wakiwaona wanaona enyewe hawa ni watu wanaweza chukua kitu wanatusaidia.
It's a good example kwa community pia.
Of course, yeah, vitu kama hizo.
Sasa ukiangalia kwa hao viongozi ambao wapo, wawe wa kwa viti au kwa viti, ni viongozi gani unaona wanaweza spearhead hii maneno vizuri? Wewe ukiangalia tu.
Of course, out of experience, nikirecall back ile time ya Gen Z, wakati wa Gen Z waliwaka moto about the finance bill, wakaenda kwa barabara sana.
Yes.
By the way, congratulations to our engineer John Mtuta Mruttu, kwa sababu kama sio yeye, hiyo wakati Mruttu aliamua kubeba ile, Alibeba kama baba, akaamua kukaa kwa kuvaa kile kiatu kwamba kuliko niache Taveta ichomwe, mabiashara yaharibike.
figure.
I remember Mruttu aliamua kuita vijana kwa meza, akaita mapastors, na at least ile pressure ya kwamba tukachome mabiashara, tuandamane sana
Na akaita mikutano kila ward.
Kila ward mikutano, akameet machiefs baraza, akapata mapendekezo, tukaandika information mingi na ikaenda mpaka kwa meza ya governor. Hiyo time at least Kukatulia.
Kulitulia.
So hatukuona destruction of properties. Simple because dialogue was the solution.
Okay.
Na Mruttu alivaa kile kiatu akahakikisha kwamba dialogue is the solution, na dialogue ni kuhusisha nyadhifa mbalimbali. Alileta wachungaji. I remember we did several meetings na wachungaji, several meetings na chiefs na the young Gen Zs. Tukaleta kwa meza. Okay.
Tena ilifanya kazi vizuri.
Vizuri kabisa. Taveta ilitulia. Hatukuona hiyo kwamba ati kuna mabiashara yalichomwa ama kuna nini. No, no. Hatukuona hiyo. So as we speak now, if Mruttu you can do that, because kuna wakati nilikuwa nimeona pia kama ameizungumzia, lakini I don't know at your situation, lakini we ni baba na just save the county, kwamba Spearhead, hakikisha kwamba umeita hawa watu wahusika wakuu, tukae kwa meza, we find out the solution. Solution ya communication si kuchoma shule. Ikiungua, kuna mtu anakuwa affected zaidi, lakini if you'll find a way kwamba kama kuna shida, maybe wanafunzi wanafeel chakula si sawa, ama maybe wanaonewa mahali fulani, watafute jinsi ya kucommunicate. It is either wanaogopa walimu wao ama kuna kitu iko sawa, wanafeel kwamba ili tusikizwe ni lazima tu react, but that's the wrong reaction.
Sasa wakati hizi shule zinachomeka, huwa naona kwamba bodi inaketi na inakuja na bei haraka haraka sana ya kucompensate, na wanasema kwamba wanafunzi tutawaambia siku mtakayorudi. Kwa nini kwanza basi kama ni kutuma wazazi wanafunzi wawatume, lakini waassess ile damage. Unajua damage ukiassess, tuseme wanafunzi wamechoma usiku huu, kesho asubuhi anatumwa nyumbani, tayari bei ishawekwa. Ni pesa fulani imetumika. Kwa nini isipatiwe muda wawe wana assess kwa muda tu, wajue ni nini imetumika, cause ya damage nini, lakini bei inatoka haraka sana.
Cause ya
Inaweza kuwa ni yani ni tamaa inakuwepo, kwa sababu kama hiyo ya Mwasere imeleta shida sana, kwa sababu watu wanashindwa 10 million aje, hata sijui kwa ni 10 na ngapi, ni vile nimejaribu kuangalia
Yeah, of course, a lot of money.
10,000 a student, kwa watoto 10 ni 100,000.
Imagine.
Is it fair?
It is not fair at all, and that's why sometimes pia, okay, you are not sure of, but kunaanza kukuwa na shauku kidogo kwamba is it business situation that inaweza pikwa kwa manufaa ya watu wawili watatu, iaffect wanafunzi masomo yao na iaffect wazazi. So unless pia kuwe na team ambayo iko, jopo ambayo litatolewa likuwe liko very neutral,
Jopo liteuliwe lifanye assessment.
Assessment tujue what is the real cause of all this, because huwezi niambia shule imeshachomwa, then the only possible solution, yes, we know maybe they are reacting firstly kwa sababu ya hawataki watoto wakae nyumbani, masomo yakuwe affected.
Zaidi.
Yes, hatukatai hiyo, lakini now focus on the damage. Let's say this property ambayo imekuwa affected ina cost total of 2 million, then divide by the number of students. I don't see inge worth the 10,000. I don't see. Unless now, haiwezi fika. Unless now ndo nasema inatumika kama kigezo
cha kuteka uchumi mahali.
Kuleta kwa wazazi kwa meza, watumie ile pesa, administration ifaidi or Washikadau pia wafaidi or what.
washikadau pale.
Lakini now we should not be doing that in school. Kuna madhara makubwa sana tunafanya, kwa sababu now assume mlala hoi ambaye alipambana sana mtoto wake aende Mwasere with an aim of akikuwa Mwasere ataperform sana, akuje kunisaidia baadaye kama mzazi. Then amefika form 3 ama hata sasa ndo form 4, akae nje miezi 3 ama 4, kisa na maana mzazi hana 10,000 ya kulipa mtoto arudi shule.
Makosa.
Una expect nini? Huyo mtoto umeshamharibia maisha kabisa.
Kweli.
So if kama kweli hiyo issue inaweza kuwa either ni siasa ama ni upigaji ama kuna biashara inafanywa pale ndani ndani, then tunafaa hata tumuogope Mungu, tuache hiyo story. Kwa sababu wewe kama future yako imekuwa made mpaka umekuwa mwalimu, ama hata kama umeajiriwa hapo kama watchman or whatever, ama hata kama umekuwa supplier wa shule, we should not think in that angle kwamba Ikitokea hivi nitapata tenda, Ikitokea hivi watoto watalipa pesa, in that return pesa ikilipwa, mimi kama administrator mimi nitapangia jinsi nitajenga hizi mashule ni nini.
Ya kutafuta hela. Faidi, yeah.
So should be the Hata kwa Mungu ni dhambi, by the way.
Hata kwa Mungu ni dhambi. Sawa kabisa.
Yes.
Sasa ukiangalia ile kamera pale, kuna yale mapendekezo ambayo umeyatoa hapa.
Yes. Yes.
Napenda ukiangalia ile kamera uzungumze na kwanza uzungumze na wanafunzi walioko nyumbani, uwapatie advice nini wanaweza fanya wakati huu wakiwa nyumbani.
Yes.
Then la pili, uongee na hao viongozi, ikiwezekana, wale ambao umeona wameweza kushika sana mambo ya elimu, uwaulize nao wataweza kufanyaje katika kipindi hiki.
Okay, thank you. So one, nikizingatia sana kwa mlengwa ambayo ninasikia vibaya sababu ni ndugu zetu wadogo. Watoto, tafadhali, tukiwa kule manyumbani, tumeona situation ambao my former school, Chala Secondary, mmesema ati tunataka kwenda nyumbani. Okay, kwenda nyumbani mambo ni mengi. Tafadhali, tusikuwe nyumbani tukajisahau kwamba sasa hapo ndo tutaenda kupiga sherehe.
Hapo sasa ndo watoto wetu wadogo wataanza kufanya ile mambo mengine, tuanze kuona mimba za mapema.
Ndio.
Ni life yako unaharibu. Hautakuwa una punish mwalimu, anapata mshahara wake. Hauta punish kiongozi, Wakili Bwire atakula mshahara wake, na amewekeza sana kwa hii elimu yetu ya Taveta. So wewe unafaa kama mwanafunzi ujiangalie wewe kama wewe kwamba maisha ni yangu ya kesho, nikiharibu leo, kesho yangu pia imekuwa mbaya. So focus, hata ukiwa pale nyumbani, shikilia kitabu. Ukirudi shuleni, performance ikuwe pale pale, ndo kesho uweze kujitegemea. Familia pia itakuwa inakuangalia, maana upande ushuke, ukikua, lazima pia na wewe ulee. Kwa upande wa uongozi, mimi tu ningewashauri hivi kwamba as leaders, mostly the elected leaders, leaders in position, ni lazima mkuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mumeita the dialogue. Yaani nyinyi ndio mnafaa muhakikishe kwamba hii dialogue is the solution. To our able MP, Wakili John Bwire, najua unaweza. One phone call, si hata lazima zile shule ambazo ziko affected.
Yes.
All schools in Taveta.
Wote.
Meet the heads. Ita wale viongozi wengine, mkuje kwa meza, mjue hatuwezi kuwa kila siku tunalilia kwamba good performance, good performance. Mheshimiwa, umepambana kuhakikisha kwamba hata mtoto ambaye ako shuleni, kama ni bweni, analipa shilingi 5,000 peke yake kwa term, zile zingine ni free. Lengo la hili ninajua kabisa ni kwamba unataka watoto wakae shuleni, walimu wawasaidie, walete performance. Ndio hata sisi pia tujivunie kwamba jamani, matokeo yetu yanafurahisha kabisa. Lakini hatuwezi pata hii tuwekeze bursary tuweke shuleni, alafu watoto wakae nyumbani, alafu tunangoja mwisho wa mwaka tuanze kuuliza matokeo yako vipi. Expect matokeo ni yale yale mabovu. Ili tumalize hii story, lazima uingilie katikati, muketi, muite hawa stakeholders kwa meza, muangalie the possible solution. Niliona juzi Engineer Mruttu ni kama alikuwa ameanza hiyo narrative ya kwamba we have to sit, we have to talk. Please, Mruttu, pale mahali uko ukipata hii habari, finya hapo hapo, hakikisha kwamba, in fact, discuss it while hot. Usingoje ipoe ndo tuanze kuizungumzia sana.
Ama isambae sana.
Isambae sana. Nilikuwa na experience hizi situations za shule karibia sita, saba zimechoma. So inafaa kuwa ni kama ni crisis ambayo inahitaji emergency. Sijaona bado kikao ambao mmeketi na hizi shule mkazungumzia kwamba tunafanya nini. Tusingoje tusikie ingine imechomeka ama tusikie kuna mtoto hata alikufia ndani ya dorm saba, sita, tuanze kuja kwa mazishi kusema jamani, poleni and all these stuffs.
Yes.
Kiongozi mzuri utamjua wakati wa shida.
True.
Mruttu wakati ule aliona kwamba mambo imekuwa si mzuri wakati ya Gen Z, alihakikisha kwamba kabla properties za wanabiashara wachomewe mavitu zao na mambo mengine ya standstill, alihakikisha kwamba ameita viongozi wa dini, ameita wale ma-Gen Z wenyewe, ameita viongozi wale wengine kuhakikisha kwamba solution itafutwe. Na ukweli wa mambo, matokeo tuliyaona, kulitulia. So saa hizi, ili tuone matokeo, jamani, viongozi, walimu, administration, iteni watu kwa meza, the responsible stakeholders wa mashule, tutafute solution. Bila hivyo hatuwezi enda popote.
Asante.
Tutakuwa tunamalizana na generation yetu day in, day out.
Asante sana. Haya yamekuwa ni mazungumzo kuhusiana na elimu na mikasa ambayo inatokea shuleni. Ikiwa una mapendekezo yoyote ambayo unaweza yaweka pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha na ili kuhakikisha kwamba watu wanapata suluhu ya tatizo hili, weka pale katika comment section, na asante sana kwa kutizama. Na pia ukienda katika channel zetu, weza kusubscribe pale katika YouTube, TikTok, uweze kutufollow, na pia vile vile pale katika Facebook uweze kulike na kufollow our page. Asanteni sana, hadi wakati mwingine. Thank you so much.